Kuna muda alikumpiga na tako
Kosa langu ni nini? Chui. Chui, karibu sana. Mungu akubariki baba. Enjoy. Lakini usisahau kunitunza. Peke yangu usimpe malo. Chui, makofi kwa RAYVANN. Heroes. Heroes Band, naomba kwenye stage tafadhali. Ukimwona Tanzania superstar amekuja kutusalimia. Nataka wakina dada wote ndani ya nyumba sema RAYVANN. Sema Chui. Sema RAYVANN. Sema Chui.
Ungejua singekubali uondoke peke, wanao wanalia leo ni bora eti inapopita ukakosi kurudi, piga simu mume wangu nakuja, na maneno ya konda kwenye basi ulifika kopa sitokaka nipoka ukaka ile siku nimelewa nikamwita mwanangu pokea mke wangu konda akasema si wewe ile tu.
Nimezoea kuimba, leo naimbiwa, leo naimbiwa.
Hey, sauti nasikika, songa makini, jue nani namwita. Machozi natoka, tizamapo angani, naona sura ya Rita. Ona mikono yangu mitupu,
Nimezoea kukushika,
hata nyumbani kwangu haupo. Kamwe, oh Rita,
Daily nakuwaza
we, oh Rita, oh Rita.
Mimi nitanyamazaje?
Bora Rita wako, Rita wangu wana kasoro. Wako alikuwa Arusha, ila wangu wa Morogoro. Rita na ex wake kila siku anapasha vipo. Ona mtoto mzuri na kusema si.
Twende. Watu wa drums kidogo taratibu, nataka nisikie kodi tu.
Oh, siamini kama tuko wote, kama tuko wote, mimi na wewe. Kusema sina, usifanye fitina, sitaji jina, ila nashepu kama Lina. Siamini kama ni sweet, sweet kama pipi, ama ni black beauty, beauty kama city. Siamini ona kusema sina, acha mtoto nikange, nitaweka heshima, sitokwenda kuza kwa parange, nitamlinda wachawi acha tuwakawange, kiuno chake na vipini utasema Dayna Nyange. Siamini kama tuko wote, sitofanya kama Zuchu na Chibu Dangote. Siamini kama tuko wote, nitaenda naye oh, siamini kama tuko wote, kama tuko wote, mimi na wewe, oh, siamini kama tuko wote, kama tuko wote. Ona, siamini kama uko moyoni, siamini kama niko na teja Kinondoni, siamini kama tuko wote, siamini, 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 eti siamini kama tuko wote, kama tuko wote.
Sikia hiyo.
Hey, ona nitakuona hela utobaki na zero,
Huyu ndio man of the match kwa namna moja au nyingine katika siku ya jana. Naweza nikasema kwamba man of the match kwa namna gani? Yaani siku ya jana aliweza kupiga ngoma za wasanii almost wote. Sema hawa Gen Z ndio walikuwa hawajagonga ngoma zao, lakini kwa hawa wasanii wa kipindi cha nyuma, yani wasanii ambao walitengeneza njia hizi, basi Vanny Boy aliweza kuimba ngoma zao bila hata kuwepo na zile chuki chuki ndani yake. Aliimba ngoma ya TID, alipiga ngoma na Malo, alipiga ngoma ya Tundamani. E bana, yani katika kila ngoma ambayo aligonga Vanny Boy katika siku ya jana, basi mambo yalienda. Ni kuweke tu wazi kwamba Vanny Boy katika siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya usiku wake mzuri sana, sababu alikuja kwa ajili ya kuenjoy, lakini pia alienjoy kupitia melodies za wasanii wa kipindi cha nyuma, na mwisho wa siku akashangaa mpaka machozi yanamtoka TID ambaye ni bonge moja la msanii ambaye katika kipindi cha nyuma Diamond Platnumz alikuwa anatamani sana hata kuimba naye kwenye stage, alishaye kumkumbatia. Yaani unaona kama jinsi ambavyo Vanny Boy amekumbatiwa na TID ndivyo hata mwamba wa Diamond Platnumz alishaye kumkumbatia TID. Kipindi hicho alikuwa ni msanii mkubwa sana, ila kwa sasa ndo kama unavyoona maji mara nyingi huwaga yanavyozidi kutiririka kwenda chini, basi ndo mambo zidi yanavyozidi basi kuharibika. Kama kwa TID imekuwa ndivyo sivyo, ila kwa Vanny Boy basi katika siku ya jana ameweza kumsurprise katika namna moja au nyingine. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Mimi hii ni Harmonize News, haya ndio niliyokuletea katika siku hii ya leo, na hapa usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now. Bana, kama utakuwa na jambo lolote lile, dondosha comment yako hapo chini utuambie, je, unawaza kipi kile ambacho Vanny Boy amefanya katika siku ya jana? Basi bye bye for now.